Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha Mei 4 mwaka huu, pamoja na mambo mengine, ilisikiliza pia shauri la mchezaji Feisal Salum aliyewasilisha malalamiko akitaka kuvunja mkataba wake na klabu ya Young Africans kupitia barua yake ya Machi 6 mwaka huu. Taarifa hii imetolewa leo na ofisa habari na mawasiliano wa TFF Clifford Ndimbo na kueleza kwamba awali kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo kwa njia ya maandishi, ambapo pande zote mbili yaani Young Africans na Feisal Salum ziliwasilishwa na wanasheria wao ambao walipewa pia muda wa nyongeza wa kufafanua walichowasilisha kwenye majumuisho yao ya maandishi. Baada ya kupitia na kutafakari kwa kina hoja zote za pande husika, kamati imetupilia mbali maombi hayo kwa msingi kwamba ilishaamua juu ya uhalali wa mkataba mchezaji huyo na klabu yake, kwamba ana mkataba unaoendelea mpaka mwaka 2024. Kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazotawala uvunjaji na mikataba ya wachezaji inayoendelea, mchezaji ni lazima aanze na majadiliano na klabu yake ambayo ndiyo yenye haki naye. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa baadaye kwa pande husika kujulishwa. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.